How are you guys? Leo nataka nianze na okay, wait a minute here. ENS, yes, ENS. Leo nataka nianze na ENS. ENS ni nini basi? ENS ni name service au tuseme domain, kama mnavyoona hapa imeandikwa domain ya kuregister domain yako. Nikisema domain maana yake ni lile jina ambalo unaweza ukalitumia kwenye sehemu za labda kwenye ni sasa na watu wanavyosajili biashara zao BRELA. Sawa, kwa kwenye domain mara nyingi unatumia kwenye website. Kwa mfano kama unataka labda website yako iitwe labda ndoige.com au kanyinyi.com au mwajuma.com, yes, twitter.com kama hivyo Twitter, umeona eh? Kwa hiyo ndio hii hapa ens.eth, umeona Ethereum Name Services. Kwa hiyo maana yake .eth yenyewe ndio service yenyewe. Kwa hiyo sasa hii ilivyotoka ilikuwa mwaka 2020, 21, sijui 20, sijui 18, lakini hapa inaonyesha kama 2010, lakini ilivyotoka sasa, kilichotokea ni kwamba watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo ilivyotoka Name Services, watu wakaja wakaenda wakanunua wakajiunga, afu ilikuwa fresh tu, yani mtu kajiunga tu, anasema ah, bwana Mungu, ngoja nichukue tu name service yangu, yani alikuwa hata ina shida. Kwa hiyo sasa kilichotokea kizuri zaidi hapa, wale jamaa wote ambao walinunua name services na yani sema wakasajili ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili au miaka mitatu, walipewa airdrop. Airdrop ya nini sasa? Hapo pazuri panapokuja. Walipewa airdrop ya coin inaitwa Ethereum Name Services ambayo ni hii hapa kama mnavyoiona hapo. Umeona? Sasa hivi hii coin inaonyesha thamani yake ni dola 13. Hebu turudi hapa chini tuone all time high yake ilikuwa ni ngapi. Unakuja kugundua huku all time high, umeona ilitoka mwaka 2021 inaonekana. No. Hii ni all lakini haijakaa vizuri hapo. Huku inaonyesha 2022 ndio ilisajiliwa kwenye CoinMarketCap. 2021, yes, ilitoka mwaka 2021. Okay, ni 2021. Lakini umeona all time high yake ilikuwa ngapi? All time high yake ilikuwa dola zaidi ya 70. Sawa? Ilikuwa dola zaidi ya 70 kwa sababu kipindi kile ilitoka ndiye ilikuwa inacheza kwenye dola 40 mpaka dola 50. Umeona? Hiyo hapo. Umeona ilikuwa zaidi ya dola 70. Kwa sasa katika hili hata sisi tunavyokuja huku kwenye BNB na name service au tuseme space ID, where is it? Tunapokuja kwenye space ID, hii space ID nayo inaweza ikafanya kile kile ambacho ilichokifanya kwenye nini? Kwenye Ethereum Name Service, kwa sababu sasa hivi tunajua BNB imekuwa ni coin kubwa sana. Yaani ukiachana na ukianza na Bitcoin inakuja Ethereum inayofuata kwenye vitu vingi vingi vinaofuata, yaani BNB ndio inayofuata. Kwa hiyo kama Ethereum Name Services ilitoa iko, BNB Name Services nayo lazima tu itatoa iko kitu. Kwa hiyo ndio maana nimetoa hiyo video kwa watu wote, sijabagua kama wewe upo kwenye VIP group au haupo kwenye VIP group. Nimeitoa ili niwape chance watu, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwa ile nani Ethereum Name Services watu walipewa airdrop za kutosha, yani kuanzia airdrop kuanzia, yani wenyewe wanasema kuanzia dola 10,000 kwenda mbele. Sasa dola 10,000 jamani, ni kitu ambacho kitawafanya watu wa nani wabadilike kimaisha. Dola 10,000 ni kama milioni 23 hivi au 24, inategemea na price ya nani siku hiyo. Umeona? Kwa hiyo mimi nimetoa hii makusudi ili mradi kila mtu aweze kupata hii chance ya kuweza kusajili kwenye Ethereum Name Services. Ethereum ni spaceid.bnb ambao ndo BNB, yani BNB Name Services, ajisajili aweke na sawa. Kwa hiyo tukija hapa tunakuja kukuta hapa wamesemaje? Ngoja tuangalie hapa news yao ya hivi karibuni. Hii hapa inasema "Let's awaken our Web3 identities. Space ID Voyager 3 awakening is here. Users who display BNB domain in their Twitter profile." Kwa mfano Mimi kwenye Twitter yangu sasa hivi profile yangu nimeweka kileleni.bnb. Wote kwa mfano au hata hawa hapa umeona hii space ID space id.bnb kama hivi inavyosomeka, kama hivi inavyosomeka space id.bnb. Wewe ndo utakuwa eligible kumint, sawa, NFT ya tatu ambayo ndio Voyager 3. Mimi nimejaribu kumint lakini bado inaniletea shida, inasema nimeshatuma hiyo nani yangu wameipata. Kwa hiyo ndo unaruhusiwa kumint. Ukisha mint hii na kama wewe tayari una space ID yako pamoja na umeshanunua kila kitu, baada ya hapo wamesema users who display BNB in their Twitter profile will be eligible to claim Voyager 3 NFT. The snapshot for the Twitter profile name will be taken sometime kwenye QR. Sawa? Manake picha snapshot inaitwa picha. Manake snapshot inamaanisha watu wote ambao wamenunua wameweka hiyo nini profile yao, hata kwenye wallet zao zitakuwa zinasoma hivyo. Sawa? Manake zikiwa zinasoma hivyo inamaanisha hapo nani ikitoka NFT hizi airdrop zikitoka zitashushwa. Sasa kama airdrop imetoka alafu umepigwa airdrop yako labda dola au coin zako 200, alafu coin moja inauzwa ikaanza tu na price ile ile kama ya Ethereum. Ikaanza price yake ikawa inauzwa dola 40 kwa mfano au dola 50. Wewe umepewa coin 200. Una shida gani ndugu yangu? Kwa hiyo unakuta hivi ni vitu vizuri ambavyo tunavichukulia poa, lakini guys, hebu jaribuni kufanya hivi vitu ili ibadilishe maisha yenu. Kwa sababu yule jamaa alipewa dola 200 kama 75, ukizidisha na dola ilifika mpaka dola 50, kama kipindi kile ilifika dola 75, lakini aliuza anasema kwenye dola 27. Aliuza kwenye dola 27. Sasa cheki, lakini ile ilifika mpaka dola 70, mpaka dola 75. Umeona? Kwa maana yake ni zaidi ya dola 20,000. Hizi alipewa bure tu, lakini tena alitumia hela ndogo. Kama hapo sisi tunatumia dola 5 tu, dola 5 au 6 au 7 au 10 maximum. Kwa hiyo unakuja kupata hiyo hela milioni 48. Kwa sababu gani? Kwa dola 5 tu. Guys, changamkeni fursa hii hapa. Sawa eh? Changamkeni fursa, chukueni fursa. Hii ndo pesa za bure ndo hizi. Sasa umepata milioni 48 ndugu yangu, una shida gani? Au umepata tu hata milioni 5 au milioni 6 umepewa ya bure, una shida gani? Kwa hiyo hii nimetoa bure kabisa kwa watu wote, wafuatiliaji wangu wote wa YouTube, muingie, ingieni. Video zipo mbili nimeshazitoa. Fuatilieni guys, nunueni, ni dola 5 tu. Wao wametoa kama Ethereum Services walitoa na nimeonyesha price yake ilifika mpaka ngapi. Kwa hiyo tuna uhakika hata hii BNB nayo inafuata kile kile. Kama ukisajili ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, ukisajili zaidi ya miaka, ukisajili miaka mingi ya nani zako ndo zina airdrop zako inakuwa kubwa, yani zile coin utakazopewa zitakuwa nyingi kuliko mtu anayesajili mwaka mmoja. Mimi nimesajili mwaka mmoja, kwa hiyo naweza nikaongeza tena labda miaka miwili au mitatu, kwa sababu hapo ni dola 5. Kwa hiyo nitaangalia dola 5 mara 5 labda miaka mitano inakuwa dola 25. Kwa hiyo maana yake coin nitakazopata itakuwa ni nyingi kulingana na nimesajili muda gani. Maana yake hapa lazima utoe hela. Na airdrop nyingi ambazo zinafanya vizuri, ambazo mtu anapiga hela nyingi ni zile za watu ambazo wametoa hela. Kwa mfano kama kwenye hizi ENS watu walitoa hela nyingi sana. Okay guys, I hope you are doing fine. Nahisi mpo mnaendelea vizuri, nahisi. Kwa hiyo guys, kitu kikubwa ni hiko. Hebu jaribuni ku nani hiyo Space ID ni dola 5. Kama ukichukua dola 5 kwani kuna shida gani? Sacrifice tu dola 5 ili uweze kupata vitu vizuri huko baadaye. Okay guys, have a nice day. Na hisi mtakuwa mpo poa.